Dada, kwani hali bado inaendelea kuwa mbaya tu? Maana sitamani hata kuacha peke yako kwa hali uko nayo.
Hamna mdogo. Ungeenda tu shule, maana elimu ndio ya msingi kuliko mimi. Nyanyuka tu uende.
Kwani hata masomo yenyewe nikikwambia mambo ya shule, sidhani kama yatanikia.
Ungeenda tu. Sikia vizuri.
Ila ugua pole dada.
Asante.
Jikaze utapona eti.
Asante. Nenda tu. Mimi nipo utanikuta.
Hebu angalia hali ya dada huko ndani. Wewe acha tu.
Hospitali nayo vipi? Ila mimi nina wazo. Kuna rafiki yangu mmoja anaweza akatusaidia.
Kweli ma
Yeye anaitwa Doka. Mwenye kwa na shida zangu. Ananitatulia faster yani.
dadangu anaweza akapona.
Niamini. Mimi nishakuongopea kudanganya. Wewe niamini mimi. Anapona.
Basi twende.
Twende.
Unajua wanangu mimi sielewi kabisa. Sasa hivi sielewi kabisa. Usielewa nini sasa? Unajua kila mtu ana stress hapa. Kwanza kuna mtoto mdogo analeta madharau, unajua mtaa kati pale. Alafu
Mambo zenu.
poa vipi?
Kwa wadoka tumekuta.
Na shida naye gani?
Kwa tuitie tu tuna shida naye.
Poa. Subiri duka. Ah, miayusho sumbua. Doka. Najua nyinyi mnazingua sana. Najua mipango kama lazima. Hapo. Shafika.
Bali nilimwambia kanyagi.
Poa poa. Okay. Pisha basi.
Ndogo.
Yeah, nipo huko.
Mbona kama ugomvi kama tumegombana vile? Mambo.
Fresh. Wewe nikwambiaje kuhusu kuja na uniform hapa?
Samahani. Haitojirudia tena na kuahidi. Shida tu tumekubana ndio maana tukaja. Nimeona hamna msaada zaidi yako.
Huyu nani?
Huyu rafiki yangu anaitwa Christina. Christina huyu ndo nilokuambia anaitwa Doka. Anaweza kukusaidia sawa.
Una umri gani Christine?
Nina miaka 18 na miezi kadhaa.
Usije ukawa unanidanganya. Mbona unaonekana bado mdogo sana?
Hamna, labda kutokana na hali ngumu ya maisha nilionayo.
Sikia mwana. Acha nimsikilize Christina vizuri.
Okay, nenda kwako.
Basi. Hivi sawa.
Asante tuondoke.
Uko sawa?
Ndio, niko sawa.